Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Dukina Dangache bwana, unaambiwa akiwa na pasha mshambuliaji hatoki kipa. Wewe ambaye unacheza hiyo nafasi basi jiandae. Hivi ndivyo navyoweza kusema mara baada ya Dar es Salaam Africans mapema leo kutoa taarifa ya kuachana na kocha Angel Gamondi Miguel. Bwana, basi ujue anapotoka huyo kocha basi kuna kocha mwingine tayari anakuwa ameandaliwa kwa ajili ya kuchukua mikoba hiyo. Mimi ni Petro Mzigu, niko hapa kukupa update ya kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Africans ambao dakika chache zilizopita wamemtangaza kocha mpya wa klabu hiyo Sead Ramovic ambaye yeye ni kocha anayekuja ndani ya Dar es Salaam Young Africans kuanza safari ya kuanoa wao wakijiita mabingwa wa kihistoria wa Tanzania. Sasa nataka nikujuze tu kidogo kuhusiana na kocha huyu mpya. Je, ni nani haswa? Bwana Sead Ramovic ni kocha ambaye amezaliwa Machi 14, 1979 huko Stuttgart, Ujerumani ya Magharibi. Na Ramovic of course yeye amewahi pia kucheza mpira, alikuwa anacheza nafasi ya mlinda lango, lakini amejiunga na Dar es Salaam Young Africans akitokea TS Galaxy, timu ambayo alihudumu kwa takribani miaka 3 tangu mwaka 2021 mpaka 2024 alipoondoka klabuni hapo. Lakini Ramovic yeye wakati anacheza mpira alianza katika timu ya FC Freiburg ambayo ni ya huko huko nchini Ujerumani, lakini vile vile akacheza SpVgg Freiburg na baadaye kwenda Stuttgart Kickers, lakini alipita katika timu kubwa unazozifahamu ndani ya Ujerumani, lakini vile vile ndani ya soka la barani Ulaya na hata ulimwenguni, kwamba anamaanisha klabu ya VfL Wolfsburg ambayo aliwahi kuitumikia, lakini vile vile Borussia Mönchengladbach ambayo nayo pia aliitumikia wakati akiwa anacheza katika nafasi hiyo ya mlinda lango. Lakini vile vile kocha huyu alipita katika timu nyingine mbalimbali mara baada ya kuondoka hapo Borussia Mönchengladbach kabla ya kuanza karia yake ya kuwa kocha. Lakini vile vile nikujuze tu kwamba licha ya kwamba amezaliwa Ujerumani, huyu kocha ana asili ya Bosnia na pia amewahi kuitumikia timu ya taifa ya Bosnia and Herzegovina. Hii ilikuwa ni mwaka 2004 na mara kadhaa alikuwa akiitwa katika kikosi cha timu hiyo. Lakini kile ambacho unaweza ukawa hukifahamu, kocha huyu anaifahamu Yanga kiundani kabisa, kwani aliwahi kukutana nao wakati akiwa kocha wa TS Galaxy katika pre-season ambapo timu yake ilifungwa bao 1-0 na timu ya Gamondi. Bwana Ramovic alipokea kipigo kutoka kwa Gamondi cha bao 1-0, bao la Prince Mpumelelo Dube. Na utakuwa unakumbuka kuna picha moja ambayo ilisambaa sana mara baada ya mchezo huo. Hii ilikuwa ni Agosti 3, ambapo ukipita katika ukurasa wa Instagram wa kocha huyu mpya wa Dar es Salaam Africans utaona kuna picha amepiga akiwa yeye Miguel Gamondi, lakini vile vile na rais wa Dar es Salaam Africans, huyu ni Engineer Hersi Ali Said, na hii ilikuwa ni picha ya pamoja mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo. E bwana, hawakujua kwamba miezi miwili baadaye hapa kuna mmoja atakuwa anampisha mwingine, na ukiangalia hii picha Hersi, katikati ya Hersi na kocha mpya wa Yanga Ramovic amekaa Gamondi. Ehe, sasa Gamondi ameondoka na hivi sasa hii picha itakuwa inapigwa wawili hawa wakiwa karibu zaidi, tofauti na uzibe ambao alikuwa ameuweka Gamondi. Lakini nikujuze tu kwamba mara baada ya mchezo huu ambao ulifanyika kule nchini Afrika ya Kusini, Sead Ramovic aliulizwa swali kuhusiana na namna ambavyo amekiona kikosi cha Yanga na wachezaji ambao amewakubali zaidi katika mchezo huo.
Majibu yake yalikuwa hivi. Ramovic alieleza kwamba Yanga ni timu nzuri, wachezaji wote kwa ujumla, lakini ameona wachezaji pia kama watano sita ambao profaili zao pia ni kubwa licha ya kiwango bora walichokionyesha. Lakini kwake akawataja wachezaji watatu ambao katika mchezo huo walimfurahisha zaidi. Namba moja alianza na Stephane Aziz Ki, mchezaji aliyevaa jezi nambari 10 katika mchezo huo, lakini vile vile akaja kwake Khalid Aucho na baadaye akamaliza na Djigui Diarra kama wachezaji watatu ambao walimfurahisha zaidi. Bwana, wananchi hawana mchezo. Dakika takribani 15 tu mara baada ya kutambulishwa kwa Said Ramovic, alitambulishwa akiwa na followers 8,000, lakini mpaka hivi sasa dakika 15 baadaye kocha huyu ana followers 12.9 na wanaifukuzia 13 sasa. Hiyo ni nguvu ya wananchi mara baada ya kocha huyo mpya kutambulishwa rasmi kuwa kocha wa Dar es Salaam Young Africans. Bwana, kibarua kikubwa ambacho atakuwa nacho hivi sasa kocha huyu ni kuhakikisha anarejesha makali ya Dar es Salaam Young Africans, ari pamoja na morali ya ushindi mara baada ya timu hii kuwa na vipigo viwili mfululizo katika mechi zao mbili mfululizo zilizopita dhidi ya Azam FC na Tabora United. Lakini kibarua kikubwa zaidi anacho kuelekea katika michuano ya kimataifa, yani ligi ya mabingwa Afrika, ambapo ana mechi tatu mfululizo huko za hatua ya makundi dhidi ya Al Hilal Omdurman, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa katika uga wa dimba la Mkapa tarehe 26 mwezi Novemba. Lakini vile vile dhidi ya MC Alger, mchezo unaotarajiwa kupigwa pale jijini Algiers nchini Algeria. Lakini pia mchezo dhidi ya Letupuiza Englebert de Mazembe, TP Mazembe ama Raven Kunguru weusi hawa wa Lubumbashi, mchezo ambao pia unatarajiwa kufanyika kule katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. E bwana, mambo yatakuwa vipi kwa upande wake? Tusubiri na kuona, lakini wananchi hawana dogo. Nasema hivi kwa nini? Kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram wakati anatambulishwa Ramovic alikuwa ana followers 8,000. Hebu tumwangalie saizi tuone ana followers wangapi saizi. Ana followers 14.2, anaanza kuifukuzia 15K sasa, wananchi 15,000 wakiwa wanaendelea kujazana katika ukurasa wake wa Instagram kuangalia na kujua zaidi kuhusiana na kocha wao. Bwana, asante sana kwako wewe ambaye ulikuwa unafuatilia hichi kidogo ambacho nimekujuza kuhusiana na Said Ramovic. Mimi ni Petro Mzigu, nyuma ya kamera alikuwepo Visan pamoja na mhariri picha wangu Amani Ndimbo Mkunga, yeye mwenyewe anapenda kujiita hivyo. Bwana, uwe na wakati mwema kwa sasa.